Can I recover my 4 seconds?
Leo ikiwa ni siku ya tatu na ya mwisho ya kusikizwa kwa kesi ya kupinga matokeo ya urais, mawakili wa tume ya IEBC, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na makamishna wanne waliojitenga na Chebukati wamejibu maswali ya majaji. Kwa nini Chebukati aliharakisha kumtangaza mshindi?
And as to the circumstances why the chairperson opted to declare the results on the very day that he did, the explanation is to be found in paragraphs 86 and 111 of his affidavit. But if I may summarize, he made considerations concerning security of his staff, who at that particular point in time were suffering arrests, abductions, and injuries to officials, including commissioners.
Na kwa nini makamishna wanne hawakupinga majukumu tofauti waliopewa na mwenyekiti?
But the commissioners took the firm view that it would be irresponsible for them to let their infightings be made public for fear of eroding public confidence in IEBC during an election year.
Majibu hayo yalitofautiana na maelezo aliyotoa wakili wa IEBC George Murugu.
Certain commissioners were given roles akin to domestic services. Nothing can be further from the truth. We all saw it. We all saw the commissioners interacting with the results, interacting with the verification and tallying process. We all saw them announcing these results. We cannot unsee what we saw.
Naibu Jaji Mkuu Philomena Mwilu pia alitaka kuwekewa wazi ni kipi kiliwasibu wanne hao kujitenga kabla ya matokeo ya rais kutangazwa.
One is the issue of the 89th minute penalty, that if you participate in a game and the wrong penalty is given on the 89th minute, you cannot be asked, why did you play all along? Sometimes it is the 89th minute penalty that shows the unfairness of the provision.
Akitetea makamishna hao, wakili Paul Mwangi alisema wanne hao hawakuwa na budi ila kuchukua hatua ya mwisho waliosalia nayo ya kujitenga na kutangazwa kwa matokeo hayo. Tume ya IEBC pia imekanusha vikali madai kuwa raia wa Venezuela walihitilafiana na fomu 34A.
Issue of the Venezuelans, they were involved in deploying of infrastructure and the servers platform. They did not have any access to the RTS. Look at the affidavit of Michael Ouma. Look at the affidavit of Hilda Kavongo. It actually shows the kind of rights they had. There was no unauthorized access, and in fact, the scrutiny report will bear that out.
Tume pia imesisitiza kuwa mshindi alipata asilimia 50 na kura moja kama ilivyohitajika kikatiba.
Have a very nice weekend and nice evening.
Harriet Chimea, Runinga ya K24.